Yo, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Vijana Power TV, my name is Chidi, the director, na hapa tupo kwenye bridal shower ya dada yetu hapa. Sherehe ilikuwa kali na imani umeenjoy vya kutosha. Maana hapa ilikuwa wakina mama hapa huku wakicheza, na imani umeenjoy vya kutosha. Yeah. Ongera kwanza.
Asante.
Yeah, labda wapenzi watazamaji wangependa kufahamu jina lako nani?
Ajili.
Nani?
Hajili.
Nafikiri jina lake umelisikia na umeelewa. Leo ndo bridal shower.
Yeah, leo ilikuwa bridal shower na baby shower yote pamoja.
Kwa tuko kwenye siri gani?
Lexington,
So tunaenda wapi?
Michigan.
Mbona mbali sana?
Sio mbali sana, ni masaa 6 tu. So 7 ya 6.
Okay. Hivi tulikutanaje na bwana mkubwa?
Sijui niseme, mbona hii swali gumu? Ya, si kuongea ukweli tulikutana kwa mtandao. Ya, kwa Instagram yani. Yeah.
Kwa hiyo mambo yote akaanzia kule kule.
Ya, mambo tulianzia Instagram, ikaenda ikaenda hadi WhatsApp, tukakutana, tukaonana. Ya.
Neno gani lililokuvutia kwake ama ni jambo gani lililokuvutia?
Kusema ukweli kwanza mimi nilikuwa msichana mwenye nilikuwa nikikataa mahusiano ya medium, yani niseme hivi. So yeye wa kwanza ni wengi tu walikuwa wanafika, wanachati, wanakuongelesha, lakini hautakuwa interested sana nao. Lakini kwa huyo mmoja nimeona kama kuna kitu sijui niseme ni Mungu ndiye alikuwa amepanga.
Hicho kitu ndio tunataka kuijua hicho.
Sijui ni kitu gani, labda ni Mungu, ni mipango ya Mungu, kwa sababu wengi nilikuwa nawaambia hapana, mtu hawezi penda mtu umemwona tu picha na umpende. Ya, nilikuwa nawaambia hapana, lakini kwa huyu mmoja nilimpea chance kupatana, alikuwa I give up, yani ilikuwa ya nikaamua kumpea chance. So nilikuwa naongea naye, simfahamu, sikuwa namfahamu, ndio mara yangu kwanza kumuona, akanisendia picha yake na mimi nikamsendia picha yangu. Ya,
Kwa hiyo mambo yote akaanzia hapo na kila kitu kikawa fresh.
nimeamua kwa nimuone kwanza, kwa sababu picha labda sikuja kuwa mlemavu, ya amenitumia picha ya ndio kisi nilimwambia hivi mara ya kwanza, akasema afadhali tuonane. So kitambo tulikuwa Massachusetts, hatukuwa hapa. Ya, sasa tukami kutoka kwao na Massachusetts ni masaa sijui 10 na ngapi. So tukamove hapa na familia yote mzima, ndio akafika sasa hapa.
Very nice. Hivi anaitwaje?
Anaitwa Willow.
Oh, Willow, umepata chombo. Maana kuna michezo alikuwa inachezwa hapa na imani utaenjoy. Oh, umemsikia dada yetu, na hivi ndo tulikuwa tunafanya sherehe ya kumwaga kwenda kwa mume wake Mr. Willow. So jambo hili ambalo limefanyika leo ni jambo kubwa na ni jambo la heshima pia. Una ushauri gani kwa mabinti kama wewe?
Kwa wasichana wenzangu ama
Wasichana wenzako, una ushauri gani kwao kuhusu mambo ya kuolewa na vitu kama hivyo?
unajua sio wasichana tuko, kila mtu ako na dream zake. Kuna wenye wanapanga wakuoleka miaka 25, yani inategemea na age yenye unapenda kuoleka nayo. So kuna wenye ambao unakuta wanafikisha age nataka kuolewa, lakini hawapati mtu sahihi, yani yes, mtu sahihi. So unajikuta unakutana na ma player, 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 unampenda mtu lakini anakuwa yani ni player tu. Yeah. Lakini mimi cha ningewaambia tu, natumaini Mungu kwa kila kitu, kwa kila jambo, kila kitu kinawezekana. Yeah. Na kuheshimu wazazi, naweza kusema, na sijui niseme na tabia nayo pia yako mengi. So
Kweli umeongea maneno ya muhimu. Wazazi ni watu wa muhimu kwa sababu wenyewe ndio wamesababisha mambo yote yameenda vizuri leo.
Pamekuja watu wengi wa marafiki, wazazi kutoka sehemu mbalimbali. Una neno gani la kuwaambia?
Ya, kwangu naweza kusema kwa nimefurahi sana, nimeshukuru sana. Sikutegemea kama watu watakuwa hivi kwa sababu vitu vyangu vilikuwa vinapangwa lakini havikuwa vinapangwa sehemu kamili, tarehe kamili vilikuwa kwa, lakini kwa nimeshangaa sana kuona watu kama hao. Sikutegemea kama kutakuja watu kama hao. Nilikuwa tegemea kutakuja watu wachache sana kwa hii bridal shower yangu. Lakini nimemshukuru Mungu, nimeona watu wamekuja na nimesema asante kwa kila mtu ambaye amefika. Nimeshukuru sana.
Na sisi kama Vijana Power TV tunakuambia hongera, na kwenye wedding usikose kutualika pia. Tuje angalau tuhudhurie.
Yeah, invitation ya wedding imekuja, ilikuja yenyewe ndio ilikuwa ya kwanza watu kupewa kabla ya hii bridal shower. Yeah. Natumaini kwa wedding yangu watu watakuwa wengi.
Okay.
Vijana wenzangu wa Lexington naona watakuwepo na nawategemea sana na waamini kabisa. Yeah.
Eh bana, hongera sana, tunakutakia kila laheri, Mungu akutangulie.
Asante, asante na amina.
Yeah. Dada yetu ndo huyu, tumemuaga, tumemaliza. Au My name is Chidi, the director. Bado nipo kwanza. Bado nipo kwanza. Ila soon, soon. You know, soon. I'm out. Usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment Vijana Power TV. My name is Chidi, the director. I'm out.
Vijana Power.